He, yani wanaume maskini sijui mkoje, masaa 5 huko juu ya mwanamke. Yani ni bora hata ungekuwa umenilisha. Yani hizi nguvu unazozitumia hapa kitandani ungekuwa unazitumia huko mtaani, jana tusingelala njaa.
Lakini mke wangu, hata kama maisha ni magumu, lazima nikupatie chochote kitu ambacho nimejaliwa na Mwenyezi Mungu. Kwani nikunyime vyote mke wangu?
He, kwani ndo unigaragaze usiku kucha? Si ufanye kiustaarabu? He, kwanza nimeyachoka haya maisha ya kulala njaa. Nimeanza kupata vidonda vya tumbo na haitoshi mjusi ukaanza kushambulia ukuta wa utumbo. He, nisije nikafa bure, nipe talaka yangu.
Mke wangu, tumefikia huko. Lakini mke wangu, kumbuka, hata kama unataka kuondoka, nguvu za kiume zimekuwa adimu. Eti wadau, kwani siku hizi nguvu za kiume si zimekuwa adimu? Hebu niandikie hapo kwenye comment. Ni bora uishi na tajiri asiyekuwa na nguvu za kiume au ni heri ukaishi na mwanaume masikini mwenye nguvu za kiume?
We utajua mwenyewe. Kama ni ushauri utapewa baadaye, mimi nikiwa sipo. Nipe talaka yangu niondoke.
Lakini ungesubiri kwanza watupe ushauri mke wangu.
Ushauri wa nyokwe?